Eh.
Watu wanaongea mengi kuhusiana na Chionda. Nimeona viongozi wa dini, wachungaji na mashehe wote wanamzungumzia brother bila kujua ya kwamba huyu ni mtu wa aina gani.
Mhm. Mhm. Ehe, tupe za ndani.
Wengi wanamzungumzia brother kwamba huyu jamaa elimu yake ikoje, labda anamkosea Mungu, labda anafanya, pasipo kujua ya kwamba huyu mtu ni wa aina gani. Labda leo niwaambie kitu kimoja msipokijua.
Mhm.
Chionda ni genius sana, ambacho wengi hawafahamu. Ni genius mno mno mno, na ni mtu ambaye anasoma sana.
Mhm.
Mnapomuona pale, unajua ni fundi pancha, eh? Ni fundi eh? Lakini muda wake mwingi anautumia kwenye kusoma vitabu.
Eh.
Unajua sisi wanadamu wengi, sio sisi wanadamu wengi tumekalilishwa kwenye hizi imani zetu.
Mhm. Mhm. Kwa unataka kusema unakubaliana na kaka.
Ehe. Kaka, mimi nataka kufungua vitu ambavyo watu wanaviongea ambao hawavijui kuhusiana na brother.
Mhm. Mhm. Mhm.
Imani zetu za dini hizi tumekalilishwa kwamba mimi ni Mkristo, labda nisome tu Biblia basi, au sio?
Mhm.
Mimi ni Muislamu nisome tu masahafu Quran basi.
Mhm. Mhm.
Lakini kaka, ngoja nikwambie, kuna vitabu vingi mno katika dunia hivi ambao ukivisoma vinakufungua kweli kweli.
Mhm.
Kaka, kuna vitabu vingi sana. Kuna vitabu vya kina Ibrahim, vya kina Yakobo, vya kina Nabii nani. Kuna vitabu vimeandikwa, kuna wataalamu watafiti kutoka duniani. Kwa mfano wameandika kuhusu ulimwengu huu.
Mhm.
Kaka, anachokiongea Chionda sio kitu cha kipumbavu. Ndugu yangu yule,
Unataka kuungana na kaka, unataka kusema hivyo.
sio kama kuungana na kaka, lakini mimi nataka
Ehe. Au unafafanua kwa nini kaka alikuwa anasema vile?
nakwambia kwa wale ambao wanamuona labda, kwa sababu muona watu wanamwambia mvuta bangi, anambia ati bangi imemchanganya, lakini
Eh. Kabisa. Anabidi aende soba.
watu wanazungumza vitu kama hivyo, lakini kitu kilichopo ni kwamba watu wanaongea kitu asichokijua.
Mhm. Mhm.
Chionda amesoma vitabu vingi, anachokizungumza anakijua.
Mhm.
Sisi wa Afrika, kwa hicho kizungumza ndugu yangu, sisi wa Afrika, Ukristo na Islamu ni dini ambayo tumeletewa na kila Mwafrika anakubali hivyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ukristo na Uislamu ni dini ambayo tumefanyaje? Tumeletewa. Ina maana ya kwamba, namaanisha hivyo kwa nini? Kama Mchina angewahi kuja Afrika kabla ya Mwarabu na Mzungu, leo hii sisi wote tungekuwa mabuza.
Mhm. Eh.
Tungekuwa tunaabudu dini ya Wachina. Kama Mwarabu na Mzungu wasingewahi kuja Afrika
Ehe. Eh.
kuzieneza hizi dini mbili hizi, Uislamu na Ukristo, angekuwa hii Mchina, sisi tungekuwa mabuza leo, dini ya Wachina.
Eh.
Na kama Mhindi angewahi kuja hapa kwetu Afrika kabla ya hao wazungu na Waarabu, wote tungekuwa Wahindu sisi.
Eh.
Lakini tuseme waliwahi Waarabu na wazungu, lakini sisi wa Afrika tuna utamaduni wetu na dini yetu.
Ehe. Mhm. Mbona kama sikuelewi?
Kaka, utanielewa tu.
Ehe.
Wewe ni mmoja kati ya wale ambao wanampinga Chionda. Nakwambia sisi wa Afrika tuna imani yetu ya Kiafrika.
Ehe. Mhm.
Kuna vitu vingine tunajibishana tu kwa sababu ya imani ambayo tuko nazo, lakini kuna ukweli ambao Chionda ameuzungumza.
Mhm.
Kuna viongozi wa dini ambao leo hii wanatambua ukweli, japokuwa hawataki kusema, wanatambua kwamba hizi dini mbili tumeletewa.
Ehe. Kwa hata mashehe na mapadri wanaongea.
Kaka, kuna nchi unajua, katika bara ambalo limechelewa sana mambo ya dini dini haya ni mabara ya Amerika huko.
Ehe. Mm. Mm.
Amerika huko kusini, huko wapi, huko kaskazini, huko wamechelewa sana mambo ya dini dini. Huko kuna nchi ukifika mpaka sasa hivi hawaamini mambo ya dini, kwa sababu manabii na mitume wengi walikuwa Asia hapa, na Asia ni karibu sana na Afrika, bara la Asia.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kule kwa wenzetu kule kuwa ni mbali sana kufika kule Amerika. Wewe ushawahi kumsikia nabii au mtume katokea Amerika?
Hapana.
Argentina huko, Brazil, Peru huko, Panama.
Hapana. Israeli. Israeli
Kwa sababu gani nakwambia hivyo?
Ehe.
Kule ni mbali, walichelewa kufika.
Ehe.
Lakini
Ehe.
Sisi wa Afrika kuna muda tuna wanakuambia kwamba tunachanganywa. Wanakuambia mchanganyo, tunachanganywa. Yaani kuna muda mwingine unabakia sasa uelewi mimi nifuate wapi, niende upande upi, kutokana na hizi imani mbili. Umepita mbia barabarani, unapita speaker hapo, Bwana Yesu asifiwe nini, unatembea tu wangapi upande wa pili unakutana na speaker hapo, Bwana tumledee Mola hivi nini. Lakini hizi zote zinaleta shida kubwa kwa sababu ya hizi imani ambazo tumeletewa. Mimi kaka, mimi ni Mkristo mzuri sana. Umeona eh?
Kristo, umeamini dini ambayo mmeletewa, ambayo kakako haiamini.
Mimi ni Mkristo mzuri. Ndio maana mimi pamoja kwamba nimeamini dini ambayo naiamini, lakini pia naamini katika upendo wa Afrika ambao kakaangu alisema. Upendo wa Kiafrika.
Na hapo mashehe wamemtetea.
Dini kama bila upendo huwezi kuwa na dini.
Kabisa.
Na ndio maana Chionda aliongea kwamba mimi siamini dini, lakini naamini upendo wa
Upendo ndio unawafanya.
Mungu alituletea upendo, hajatuletea dini. Umeona? Japokuwa kuna namna moja ama nyingine, unaweza ukakaa ukapishana naye kidogo, lakini kuna muda unasema kaka, mtu mwenye akili timamu unakaa unajifikiria. Lazima ukae ufikirie hivi. Kaka, hizi dini ukizifikiria vizuri, ukikaa ukizifikiria huwezi kumkosoa sana Chionda hicho kiongea. Nakwambia ukikaa ukizifikiria hizi dini huwezi kumkosoa Chionda. Kaka, leo hii na moja kati ya kitu ambacho kinatufanya wengi watoke kiimani katika dini ni namna ambavyo hao viongozi wa dini wanakuwa sasa hivi.
Mungu akuleta dini.
Dini zimekuwa biashara, umeona eh? Mtu anafungua kanisa limradi apige hela, mtu anafungua msikiti mradi apate sadaka, maisha yake yaende. Yaani mtu hafanyi kwa sababu afanya kwa sababu ya imani kwamba mimi nafanya kwa sababu ya Mungu, anafanya kwa sababu ya kutafuta utajiri. Kaka, kuna maimamu. Kuna shehe mmoja nilikuwa naongea naye juzi, wanalogana kwa sababu kugombania msikiti. Watu wanalogana na uana ili mtu awe imamu wa msikiti.
Napata chochote.
Watu wanapigana vitu wabadili. Kwamba wana vipi mradi mtu afe achie msikiti. Kuna wachungaji wanaendeana kwa waganga mradi mwenzie apigwe ainuke yeye. Hapa mjini hapa kuna maaskofu wakubwa wana vita kubwa kwa sababu ya kugombania waumini. Mtu anamwezia anajaza, anataka mpige kitu mradi waumini wa kule waje huku. Na ndio maana Chionda akasema hizi dini ni siasa. Watu watasema huyu amji Mungu. No, wachungaji mashehe, Mungu ile kaka.
Ni siasa.
Mimi narudia tena. Waafrika tuna dini yetu. Hizi dini tumeletewa. Anayepinga na apinge.
Ndio.
Hizi tumefanyaje?
Mmeletewa.
Mimi ni Mkristo sasa, Mkristo safi.
Unaamini dini ambayo mmeletewa.
Tena kaka, sasa si ndio nishaletewa na nimezaliwa humo. Yaani mimi ndio nishaletewa, nimezaliwa humo, lakini kuna muda nakaa pamoja ya kwamba naenda kanisani na naabudu vizuri, lakini pia siwezi kupinga kile ambacho Mwafrika tuna asili yetu, ile asili ya Mwafrika.
Matambiko.
Mimi kaka, leo hii nikitoka nyumbani kwenda kulimia kaburi la mzee, au sio? Kufanya hivi kaka, pale mimi sio kama nimefanya vitu vya kishirikina pale.
Unaamini ni utamaduni.
Yani hilo ni utamaduni wa Mwafrika. Unaenda kwenye kaburi la mzee, unasafisha safisha kidogo pale, unafanya mambo yetu yale yani. Sio kama umeenda ushirikina pale. Ile ndio asili ya Mwafrika. Zamani wazee wetu mvua zilikuwa zisiponyesha wanaenda kwenye miti mikubwa. Wanaenda kwenye miti mikubwa. Wanaenda kuomba mvua inyeshe. Lakini zile sasa hivi hakuna. Umesikia? Zile sasa hivi hakuna. Hakuna Mwafrika sasa hivi umpeleke kwenye mti akaombe mvua inyeshe. Hakuna. Zamani wazee walikuwa wanaenda kuomba kwenye miti na mvua inanyesha kweli kweli. Magonjwa yakiingia kijijini zamani kwenye mji, wazee wanatafuta sehemu wanaenda kuomba kimila, yale matatizo yanaondoka.
Kwa hiyo unataka kuniambia
Yaani mimi ninachotaka kusema kwamba pamoja ya kwamba tuna hizi dini zetu, lakini tuna utamaduni wetu wa Afrika ambao sasa hivi kwa asilimia kubwa watu wameuacha. Na watu tukizungumza kwamba utamaduni ambao tuko nao sasa hivi sio wa kwetu tu, watu wanakutukana.
Wanakuambia wewe hujui dini, hujasoma. Watu wanakutukana.
Kwa sababu washaishwa.
Kaka, nakwambia utatukanwa wewe, yani watakushambulia, sio mchezo. Kusema ya kwamba hizi dini tumeletewa tu jamani. Mbona sasa hivi unaweza kuona kwamba Waafrika kwa Afrika hatupendani kwa sababu ya dini. Yaani mtu unashindwa kumpenda Mwafrika mwenzako rangi moja, black wote kwa sababu ya dini. Mtu anaona yuko radhi amthamini mgeni kutoka mataifa, amthamini mzungu, amthamini Mwarabu kwa sababu ya imani. Anakwambia mimi Mkristo ndugu yangu mzungu, au mimi Muislamu ndugu yangu Mwarabu. Lakini unajua kwamba ndugu yako wa damu ni Mwafrika mwenzako. Watu tukizungumza hivyo tunaonekana ya kwamba tunatoka nje ya reli, lakini ukweli ubakie ya kwamba Chionda yuko sahihi, ndugu yangu hajakosea. Hizi dini tumeletewa, imani zetu tuko tunasali, tunaenda makanisani, misikitini, lakini hizo ni vitu ambavyo tumeletewa.
Kwa nataka kuniambia Chionda aungane nawe kwenda kanisani kwenye masuala ya familia, ibada.
Chionda yeye akajiamulia. Yaani Chionda yule akajiamulia kabisa kwamba yeye haendi. Mimi
Amewakataa hadi familia aende.
Sio kama tukataa, yeye ni uamuzi wake. Yeye anaamini kwenye mambo ya Afrika. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Pamoja ya kwamba Chionda haendi msikitini wala kanisani,
Blaza.
lakini ni mtu poa sana na roho nzuri sana jamaa. Chionda ana roho safi kuliko hata watu ambao wanaenda msikitini na makanisani. Chionda yeye hana hela ya kula, yani ana buku hapa mfukoni. Anajua kusema hii buku ndo nauli ya kwenda nyumbani kwangu. Wewe unakuja na mlia njaa, lakini iko lazi wewe ukale. Yeye aombe nauli.
Chionda.
Ana roho safi sana yule jamaa. Ndio maana nikakwambia hivi, dini ni upendo. Wewe kama una dini afu upendo hauna, ni kazi bure.
Anaonyesha upendo.
Dini ni upendo kaka. Yule haamini mambo ya dini, lakini upendo uliokuwa naye anasaidia watu. Hana kitu lakini anasaidia watu. Hiyo ndio dini. Lakini tukisema hivyo tunaonekana tumevuta bangi. Mtu anaambiwa eti yule ganja.
Unamtetea kaka.
Tunaambiwa bangi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaweza kusema ya kwamba watu weusi tunabidi tujifunze na tutambue asili yetu, asili ya Muafrika. Usiache dini yako. Kama Muislamu, Muislamu, Mkristo, Mkristo, lakini utambue kwamba wewe una asili yako. Hizi dini tumeletewa. Mimi kaka, mwezi mtukufu wa Ramadhani, mimi si Mkristo. Hakika kaka, nilikuwa naenda kufuturu mimi wewe. Umesikia? Ni kaka, nilikuwa naenda kufuturu mimi.
Unapata mialiko.
Unajua kwa nini nilikuwa naenda kufuturu? Kwa sababu najua mimi moyo wangu mweupe. Yaani sina tatizo, yaani mimi naenda tu, bana iftari, naenda nakula. Moyo wangu mweupe, naenda nakula. Yaani na enjoy hii. Umeona? Lakini kama ingekuwa vile, yani nimesema kwamba dini dini dini, nisingeingia kwenda kufuturu kwa kusema mbona wana nani Waislamu mbona nani? Kwa sababu sasa ishatengenezwa chuki ile ya dini ndani ipo.
Ndio.
Lakini kwa sababu mimi nimechukulia kwamba bwana upendo wangu uliokuwa ndani ni kitu muhimu zaidi kuliko hichi ambacho sasa hivi watu kinawatenganisha.